Matiang'i is a serious candidate. Matiang'i is determined. Matiang'i will win this election. Let me take you through ndio muweze kuelewa the man behind Fred Matiang'i. And this is key. Listen to me very carefully, Kenyans. One, Matiang'i was advised and majorly na ile body yenye mlisikia eti Matiang'i amecommit two bodies simpangie mambo yake ya kisiasa ya 2027. Kuna hiyo international bodies, kuna local bodies. Kwa local bodies, Uhuru Kenyatta is in control. Quickly, Matiang'i came from US. Ni simu ilipigwa ya haraka, Matiang'i akakuja. Alipofika akaambiwa, quickly move to Kisii, your ancestral land. Fikeni huko. Wale watu wa kuendorse very fast. Immediately after endorsement, immediately rush to Wamunyoro pale kwa Riggy G. Nataka mnisikize vizuri sana. Pale kwa Riggy G. Matiang'i akaenda very fast, akalaunch. Aliulizwa na quick one, aliuliza Wakisii very fast. Nimekubali venye Kenya iliniita nikuja hapa kuuliza kiti ya urais. Na immediately nami nataka niwaulize, mtaniruhusu niende nitafute marafiki, yani in English the like-minded team. Nitengeneze urafiki to move together for 2027. Wananchi wa Kisii wote wakasema ndio. Then Fred Matiang'i very fast break 100 meters mbio, break ilikuwa Wamunyoro kwa Rigathi Gachagua. Pale kwa Rigathi Gachagua nadhani wachanue watu wengi hapa muelewi venye hii siasa inaenda. Pale kwa Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua alikuwa amevaa, angalia dressing code ya Rigathi Gachagua. Alikuwa amevaa Godfather, kofia ile ya wazee, akabeba fimbo. Then Mama Dorcas alikuwa ameprepare two girls wasichana, akawapatia flowers. Then Riggy G akakalisha watu hapo nyuma. Unaelewa, hii ni mambo ya Uhuru Kenyatta, na mnisikize vizuri. Viongozi wakakaa pale, wananchi wakakaa pale, Riggy G akakaa hapo na fimbo, kofia, amevaa kama mzee mwenye anapeana baraka. Then Matiang'i akaenda amevaa shirt, hajavaa coat, shirt. Watu wenye wanaelewa siasa ndio wataelewa chenye nasema hapa. So akakuja kama kijana mzee anapatia taraka. Then Matiang'i akapatiwa those blessings na Rigathi Gachagua. Pale kulikuwa Martha Karua Wamalwa, amini Martha Karua. Kulikuwa na kiongozi kutoka Meru, kulikuwa na Kalonzo Musyoka na viongozi wengine. Matiang'i akakuja amevaa shati, hakuvaa koti. Then mwenye anampatia hizo blessings amevaa koti, amevaa kofia ile ya wazee, mnaelewa chenye nasema, na fimbo. Alafu Mama Rigathi Gachagua as a family alikuwa pale na flowers, flower girl au wasichana. Matiang'i alipofika hivi alipokea. Alafu kuna ile culture ya Wakikuyu, wamama wamevaa zile nguo, mnazielewa. Nyimbo zikaanza hapo wakidansiwa. Even something that was not done in Kisii. Remember, that was not done in Kisii, but it was done in Kikuyu land. Which language would I use for you to understand how someone gets endorsed? Matiang'i akapata those blessings. Immediately from that meeting, niliona Matiang'i ako kwa Maa community, amevalishwa ile ya Maa, ile culture ya Masai, amewekewa ile kitambaa, akapatiwa tena ile fimbo pale. Matiang'i is a technocrat, is an administrator. Who is this behind Matiang'i doing all these things? And the whole country Kenya that they identified Maa community, enda kule. Nyinyi kama wewe ni mwanasiasa, fuata venye nakuambia hapa sahi, ama unaelewa jenye nasema. Wale wenye ambao hawajaelewa siasa, hawana political insights, itawachukua muda kidogo kuelewa. Stephen Kalonzo Musyoka, the kiongozi mwenye nampenda sana, mara nyingi amekuwa akifanya inaitwangwa press conferences.
Na kukosoa serikali kwa press conferences. Ile spidi yenye Matiang'i anachukuliwa nayo, kimbia hapa hapa. Unajua someone ameishi America, amerudi local kwa nchi yake, alafu anaanza kuenda interior areas hivyo venye umeona kidogo ameenda quiet, lakini zile vitu wanafanya pale chini ni mingi sana zenye mpaka anashangaa, who is this politician who is behind Fred Matiang'i guiding very well. Na hiyo ndio the essence ya ile timu yenye ilikuwa imechaguliwa ya kuangalia politics zake kutoka sasa mpaka 2027. Alafu kitu ingine, si Ruto anafuata Matiang'i. Ruto ametoka Maa community, Matiang'i ameingia huko. You understand the trick here? Si Ruto alikuwa Narok. Baada ya Ruto kutoka Narok, Matiang'i ameingia Narok. Si kwa mkutano kubwa, ameingia pale akakutana viongozi wa hiyo eneo. Sasa acha niwachanue kidogo muweze kuelewa the energy, the people behind Matiang'i. Ukitaka kujua the serious candidate 2027. Unajua nakiongea hapo mnaanza kusema labda huyu ni Mkisii sababu is supporting Matiang'i comes from Kisii. Nimekuwa nikisupport Raila, nilisupport Ruto, I supported Uhuru Kenyatta. So imefika tani yenye tena naangalia kiongozi anaweza saidia taifa. So steps za Matiang'i, they are unmatched. Ruto can't reach that level. I can tell you. And someone behind Matiang'i kukosoa serikali kwa press conferences. Ile spidi yenye Matiang'i anachukuliwa nayo, kimbia hapa hapa. Unajua someone ameishi America, amerudi local kwa nchi yake, alafu anaanza kuenda interior areas hivyo venye umeona kidogo ameenda quiet, lakini zile vitu wanafanya pale chini ni mingi sana zenye mpaka anashangaa, who is this politician who is behind Fred Matiang'i guiding very well. Na hiyo ndio the essence ya ile timu yenye ilikuwa imechaguliwa ya kuangalia politics zake kutoka sasa mpaka 2027. Alafu kitu ingine, si Ruto anafuata Matiang'i. Ruto ametoka Maa community, Matiang'i ameingia huko. You understand the trick here? Si Ruto alikuwa Narok. Baada ya Ruto kutoka Narok, Matiang'i ameingia Narok. Si kwa mkutano kubwa, ameingia pale akakutana viongozi wa hiyo eneo. Sasa acha niwachanue kidogo muweze kuelewa the energy, the people behind Matiang'i. Ukitaka kujua the serious candidate 2027. Unajua nakiongea hapo mnaanza kusema labda huyu ni Mkisii sababu is supporting Matiang'i comes from Kisii. Nimekuwa nikisupport Raila, nilisupport Ruto, I supported Uhuru Kenyatta. So imefika tani yenye tena naangalia kiongozi anaweza saidia taifa. So steps za Matiang'i, they are unmatched. Ruto can't reach that level. I can tell you. And someone behind Matiang'i.